Miongoni katika hao tisa akiwepo Khalifa Isa bin Isa al-Qadiri, akasema hivyo. Akataja Sheikh Ramadhani bin Qasim Please, akasema huyu mautu, lakini mautu, akasema amekufa. Akataja, alisema yuko mmoja ndefu lakini anatembea hivi, Sheikh Shombe akafanya hivi, alisema amekufa lakini baidu, hajazikwa hapa. Kataja na wengine, inshallah tutawataja siku nyingine waliotajwa na bwana mkubwa huyu, lakini na mzee Yusuf Bakari katajwa sana, Mungu amsaidie.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin Mustafa wa ala alihi wa sahabati uli wafa wa jazakumullahu jazaa al-awfa, amma ba'd. Ndugu zangu, mimi na kawaida ya kusema kwa dharura kwamba kuna vitu vingine ukiongeza unaviharibu. Kuna vitu vingine ukiongeza unaviharibu. Yaani hichi ninachoona hapa ni kama nyumba ya ghorofa ambayo imekamilika. Sasa ukiambiwa we jenga tena huko juu, usijenge nyumba ya matope. Yaani utaharibu ile iliyokuwepo chini kwa sababu ya hichi cha kwako cha juu. Nafikiri tumeelewana eh? Kwa hiyo nadhani kilichoko hapa ni kwamba mmefundishwa mambo matatu kwa riaya ambayo tunaiona mimi katika fikra zangu. Mambo matatu muhimu sana ambayo nimeyapata kwenye nukta zile ambazo nimezisikia katika maongezi ya mabwana hawa. Kumpenda shekhe wenu mapenzi ya kweli. Kumpenda shekhe wenu mapenzi ya kweli, sio mapenzi ya kinafiki. Sisi tulikuwa tunampenda shekhe, Mwenyezi Mungu amlaze pema, lakini sasa hivi ndio unaweza ukajua yale mapenzi yetu kwa shekhe yalikuwa ya dhati, tunampenda kweli au ni wahuni tu eh? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jumla ya maneno alisema irhamu thalatha, watu watatu hawa wanafaa kuchukua chetezo na ubani ukakaa chini unawarehemu hata kama wanazunguka hawajafa bado. Watu watatu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema watu watatu hawa ni sawa kukaa chini na chetezo, Allahumma ghfir lahu warhamhu wa askinhu fil janna, hali ya kuwa yuko mtaani anazunguka hajafa bado. Wewe hapa akamtaja wa kwanza akasema ghaniya qaumi niftakara, mtu ambaye ni tajiri sana kwa watu, alafu akaja akafilisika maskini. Kimetokea kilichotokea, akafilisika. Mtu ambaye alikuwa tajiri, yaani ukimuona unajua huyu naam, nyumbani kwake kuna kila kitu, majumba mazuri, magari mazuri, afya nzuri, watoto wazuri, wanawake wazuri. Kisha ghafla kikatokea cha kutokea, huu akawa fukara. Sasa anazunguka na malapa malapa yenyewe rangi mbili, kavaa huku la buluu huku la njano. Malapa yenyewe kakanyaga mbele huku nyuma ya Amerika hamna. Huyo atoki mrehemu. Mtume anasema unafanya sawa. Yaani ukimuona sema Allahumma ighfir lahu warhamhu wa askilhu fil janna. Huyu mtu kwisha sawa sawa na maiti tu. Wa aziza qaumin dhalla, na mtu ambaye alikuwa na heshima halafu ghafla akadhalilika, kama vile wale wafalme wanaopinduliwa, marais wanaopinduliwa. Jana alikuwa anaendeshwa na magari ya fahari, analindwa na askari, ghafla kinatokea cha kutokea, akapinduliwa au kafukuzwa kazi, au watu wamefanya maandamano hawamtaki, kafukuzwa. Kesho yake unamkuta kama sio yeye yule wa jana. Bwana Mtume anasema huyo mrehemu sawa. Watatu akasema waghaniyan wafaqihan tala'u bihi juhal, mwanachuoni ambaye kazungukwa na watu wajinga wanamchezea tu maskini. Mwanachuoni ambaye kazungukwa na watu wajinga wanamchezea tu. Ukiangalia vizuri, shekhe wetu Mungu amzidishe kheri huko aliko, ambariki sana, apanue viwanja vya rehema radhi zake kwake. Anaingia hapa. Hicho ndicho alichokuwa akisema mzee wetu hapa, na ndio mwalimu wangu alikuwa akikifafanua hapa, nani Khalifa Hassan Bashir, kwamba shekhe analalamika Hivi hawa watoto ndio wakuzunguka wamedhalilika hivi? Hawa watoto ndio wakuzunguka wanyonge namna hii, watoto wangu mimi? Ina maana mmeshindwa kujua baba yenu alikuwa mtukufu wa viwango gani, mpaka nyinyi mshindwe kujua yeye alipita njia gani mpaka akafika pale alipo, ambazo nyinyi ndio watoto wake, mshindwe kuzijua na nyinyi mpite. Mimi desturi yangu nikikaa huwa namsikiliza mtu zile pointi muhimu anachozungumza. Ina maana hapa sisi tunashangilia tu kwamba sisi ndio watoto wa Sheikh Muhammad Nasr. Wana